Yes, ni aje, ni vipi? Mko freshi, mko poa, mko mzuka? It's another beautiful day. Karibu sana Trendy TV. I go by the name of Connie. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu at Trendy TV, lakini pia pitia Instagram kama Trendy TV underscore underscore, alafu kila kitu kinakuwa under control. We all know kwamba Yanga Day imeshapita na mashabiki wa Yanga walikuwa very excited kwa sababu pia ukiachana na Yanga Day kuna tukio ambalo lilitokea la Mama J na video zake kuvuja. Ilikuwa ni siku fulani hivi, naweza nikasema kwamba ilikuwa ni busy day sana kwa timu ya Yanga. Sasa hivi tunazungumzia Simba Day. I'm super excited kwa sababu mashabiki wengi sana wa Simba ni marafiki zangu na muda mwingi sana tunapenda kutaniana. Unajua mimi ni Yanga damdam. So mashabiki wa Yanga basi naona sasa hivi watakuwa naisubiri kweli kweli siku ya Simba. Okay. Okay, leo bana klabu ya Simba AC imetangaza tarehe rasmi ya kuzindua jezi zao kuwa ni Jumamosi ya kesho kutwa Septemba 4, 2021 saa 1 kamili usiku na zitapatikana Tanzania nzima. Mkali wa Bongo Flava Whozu alizindua wimbo kwa ajili ya Simba Day Septemba 19. Okay, we all know kwamba hapa juzi kati mtu mzima Haji Manara pamoja na Morrison walitupiana vijembe na Haji Manara akionekana kama anaitupia vijembe Simba kwa sababu mkali huyo alifanikiwa kuondoka kwa timu hiyo ya Simba Sport Club na kujiunga rasmi kabisa kwenye timu ya Yanga. Na sasa hivi kama timu hizo mbili zimeonekana kwamba zipo zinazidi kuleta mashabiki wengi kwa sababu Haji Manara anaweza akawa ameondoka na mashabiki wengi pia wa Simba kwenda nao Yanga, na watu wengi sana wanasema kwamba wako bega kwa bega na Haji Manara. Sio tu Freddy Vunjabei pamoja na Whozu waliongea kwa siku ya leo, pia Mwijaku aliongea na kuipa sifa tele timu hiyo Simba Sports Club na kusema kwamba ni timu pekee ya Tanzania ambayo ina vigezo vya kuitwa timu ya taifa na wachezaji wake wengi sana Yanga sasa hivi, kumradhi, wachezaji wake wengi sana Simba sasa hivi wapo kwenye timu ya taifa, yani Taifa Stars. Na alizidi kuimwagia sifa timu hiyo na kusema kwamba hata mkali mwenyewe Diamond Platnumz yupo timu hiyo. Sasa ni timu kubwa na ni timu ya taifa. Taking you back and forth, Yanga bwana, kwa sasa hivi mzungumzaji ni Haji Manara na Harmonize aliwahi kutunga wimbo wa Yanga. Ametoka kutoa nyimbo ya Yanga na alienda kuperform kwa siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya Yanga Day, na pia mashabiki wa Yanga walikuwa so excited kwa sababu ilikuwa ni siku kubwa sana na ilikuwa ni siku ambayo haijawahi kutokea kwa sababu zilitolewa jezi mpya kabisa za Yanga na Haji Manara ndo alikuwa anasainishwa mkataba wake kwenye timu hiyo ya Yanga. E bwana, nikukumbushe tu Haji Manara alishawahi kuongea kitu fulani na alishawahi kusema kwamba Haji kujiunga kwenye timu ya Yanga labda akatwe kichwa, akatwe miguu, akatwe mikono, lakini bwana ametoka kujiunga kwenye timu hiyo ya Yanga Sports Club. Sasa mashabiki wanajiuliza, je, wanaweza wakapata ruhusa ya kumkata Haji Manara mikono, miguu, kichwa? Kwa sababu alishawahi kuapa na kusema kwamba Haji kujiunga kwenye timu hiyo na wala hajawahi kufikiria kujiunga kwenye timu hiyo kwa sababu Simba Sports Club ni timu yake ambayo ipo damuni. Sasa mashabiki wamemjia juu Haji Manara ambao ni mashabiki wa Simba. Honestly, kwa sababu mashabiki wa Yanga hawawezi kumjia juu Manara kwa sababu wanajua sasa hivi amejiunga nao. Sasa mashabiki wa Simba wamemjia juu Manara na kusema kwamba wapewe ruhusa ya kumkata kichwa, ya kumkata miguu, kwa sababu alishawahi kusikika anasema kwamba hatakuja kujiunga kwenye timu ya Yanga, labda itokee amekatwa kichwa, miguu na viwiliwili viko tofauti. E bwana, nikukumbushe tu kwamba Nandy Festival inakuja na hii issue ya Simba Day kama imeiziba hivi issue ya Nandy Festival, na kwenye Nandy Festival watakuwepo wasanii wengi. Nandy ni mwanayanga kabisa na Mwijaku wasisahau, kwa sababu Simba Day inakuja hivi karibuni. So Hiyo ndio habari kubwa ambayo imetrend kwenye mitandao kwa siku ya leo, lakini naweza nikasema kwamba kwa hii wiki nzima itakuwa ni habari kubwa, kwa sababu tumeshazoea Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye anatoa nyimbo za Simba, lakini this time around amekuja Whozu na ameweka wazi kwamba atatoa nyimbo ya Simba Day. Tusubirie Simba Day itakuja kivingine zaidi, kwa sababu msanii atakuwa ni mwingine, lakini mzungumzaji pia tuliyemzoea ambaye ni Haji Manara hatakuwepo Simba. Tunataka kujua ni atakuwa ni mzungumzaji gani tena mwingine ambaye atakuja. Lakini pia get to know ni kwamba CEO mpya wa Yanga tayari yuko kazini sasa hivi. Tumefurahi sana sisi kama wanayanga na more news zinakuja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel at Trendy TV, lakini pia pitia Instagram @TrendyTV__. Usisahau pia kunifollow me personally, naitwa Connie, lakini pia unaweza ukanifollow kama simply Connie_, alafu kila kitu kinakuwa under control. Happy day. Mwah.